Sio yaache, ndio nakwambia siku nyingine ukirudia tena nitamwambia rafiki yako. Mwanga.
Nitawaelekeza jinsi ya kuimba, nitawafundisha. Usiwe na wasiwasi. Huyu ilianza kama mchicha. Taimba hapa, alafu mtanifuatilia, sawa? Pesa, pesa, kwa nini watu pesa? Pesa, pesa, kwa nini watu pesa? Niwasikilize, twende.
Pesa, pesa, kwa nini watu pesa?
Safi sana. Sasa nitapiga gita hapa, tutakwenda pamoja, mtanifuatia, sawa? Tumeelewana? Sio na wasiwasi, hapa ndio mnajifunza. Pesa, pesa,
Pesa,
pesa, pesa, kwa nini watu tesa?
pesa, pesa.
Nenda pole pole, unaona kidogo ende na melody, unasikia? Usikimbie sana, usiwe na haraka. Uko kwa babu yako hapa.
Aya, nitaje taratibu taratibu maneno.
Unanisikiliza hapa, twende. Pesa, pesa, twende.
Pesa, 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 kwa nini watu tesa?
Sawa sawa sawa, mmejitahidi. Pole pole mtafahamu. Tutakwenda taratibu, tutakwenda na gita, tutakwenda sawa. Umenielewa?
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa babu, si tukuache.
Ah,
Basi sisi tunaenda, tutakuja baadaye au kesho.
tufanye kesho, lakini muwahi mapema. Sawa sio sawa eh?
Aya, tutakuja.
Haya, sawa sawa.
Ubaki salama.
Haya, sawa.
Aya.
Mena.
Be.
Sure.
Nakuja.
Amina.
Be.
Mimi nasafiri mara moja. Naelekea Mbeya. Kwa hiyo utaratibu wote wa kiofisi hapa na kuachia ndugu yangu. Wote wenye uhitaji wa kazi basi utakuwa unawasainia wewe.
Sawa.
Ila nakuomba sana sana kuwa makini. Usije ukaniangusha.
Nitajitahidi.
Ila nakusisitizia Amina. Sababu ndio tegemezi langu kubwa wewe mdogo wangu. Sina mwingine wa kuweza kunisaidia. Kwa hiyo utakuwa nakuja basi huo unaenda naye sawa.
Kwa huko utatumia muda gani?
Kule kama mwezi mmoja na nusu hivi tutakuwa nakaa.
Sawa, mimi nitajitahidi. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Haya.
Tafadhali sana naomba usiniangushe mdogo wangu.
Ah. Haya basi sawa, safari njema.
Alafu usisahau pale kuna file kuna jamaa jana alikuja kuomba kazi. Sasa ile fomu yake bado sijamaliza kuijaza. Naomba mjazie alafu zeni kopi ya kuachie alafu original mwacha aondoke naye, baki naye mwenyewe.
Haya, sawa, haina shida.
Haya.
Haya. Kwa utakuja leo?
Sasa no, leo atakuja. Usisahau.
Sawa.
Haya, asante.
Karibu. Ah, karibu bwana.
Asante sana.
Pita bwana.
Asante kabisa.
Pita bwana. Karibu.
Asante. Asante.
Vipi hali bwana?
Bwana safi, hali vipi?
Safi za siku nyingi.
Njema tu.
Mbona huonekani rafiki yangu?
Sasa ndio vile rafiki yangu nikamwambia niko safarini, siku hiyo umenipigia simu.
Ah, kweli.
Make unipigia simu siku hiyo niko Makambako.
Ah, ulienda Makambako?
Nilikuwa naelekea Mbeya.
Niambie bwana.
Safi, hali vipi bwana?
Safi. Mbona huonekani rafiki yangu? Ulipotelea wapi?
Ndio kama vile siku ile umenipigia simu nikamwambia niko Makambako, nilikuwa naelekea Mbeya.
Ah, ulikuwa unaelekea Mbeya.
Na ndio maana pale nikamwambia bana nisubiri nirudi kwa sababu niko safarini.
Ah. Naona uko ndani ya suti bwana.
Rafiki yangu, haya mambo ya kawaida tu, maamuzi tu, yani tunaamua. Wewe yani unaamua tu. Hata ukiamua unaweza ukafanya yote hayo. Kwani suti kitu gani rafiki yangu?
Bwana mimi nimekuita hapa. Rafiki yangu mimi na changamoto bwana.
Sasa
Yaani kuanzia ni kwenye ndoa yangu kuanzia nioe mpaka hivi sasa bado sijafanikiwa kupata mtoto.
ndio. We.
Ndio maana nikasema ngoja nimpigie rafiki yangu ili nijue ananisaidia vipi.
Bwana, kwanza nikupe pole sana. Lakini vipi kwenye mambo ya dua dua huko nini, kwenye maombi ushawahi kupitia pitia kwa hospitali?
Yaani kwenye maombi hospitali kote huku tumeenda lakini suluhisho hamna. Bado tatizo liko pale pale.
Msimamo wa shemeji anakuelekezaje baada ya kuenda kwenye mambo ya vipimo nini? Rafiki yangu, kwa kuwa umezunguka huko mote, huko kote ulikopita. Mimi sina shauri lingine zaidi ya kukuambia tu jaribu upande wa pili. Jaribu watafuta wataalamu kidogo labda.
Sana shemeji yako nitaongea naye, tutaelekea huko. Basi nashukuru brother.
Haya bwana, mimi nashukuru na mimi nikasema ngoja nikaitika wito kwanza afu nikaendelea na mambo yangu. Maana sija kuona kama nimekudharau.
Basi sawa, lakini shemeji yako hapa bana ametoka, si unajua tena.
Ah, hata usijali rafiki yangu, usijali. Mimi nashukuru tu.
Basi poa, karibu tena bwana.
Haya, asante sana.
Haya bwana, karibu.
Usijali bwana. Ila nisalimie shemeji.
Haina shida.
Haya, tutaonana.
Haya bwana.
Haya.
Vipi wewe? Unalia nini?
Kuna vibaka wameninyang'anya hela.
Vibaka?
Ndio.
Wapi umenyang'anywa hela?
Kwenye chocho hiyo hapo.
Unawafahamu?
Hapana.
Vibaka?
Ndio.
Wapi umenyang'anywa hela?
Kwenye chocho hiyo hapo.
Unawafahamu?
Hapana.
Basi nyamaza basi, umepigwa. Eh?
Hapana.
Unapoongea na mimi nyamaza, jaribu kunyamaza. Basi haina haja kulia. Kama umenyang'anywa hela, tufanye mpango tumwambie mwenyekiti atupe sungusungu. Unaweza ukatambua ukaona.
Hapana.
Basi usijali mwanangu. Hapa nyumbani, hapa kwa mwenyekiti, hapa kwa mjumbe, na wewe mtoto wa mjumbe, wala usibadilishe. Labda ufanye hivyo kwa sababu ya mtoto wa mjumbe. Ile hela kidogo sana itatafuta nyingine.
Sawa.
Pole sana mwanangu. Pole sana. Usijali. Tutakuja kuwakamata wote wale. Sawa.
Sawa.